Eti mama.
Nini?
Mama, eti mjomba anaondoka lini?
Maswali gani unaniuliza afu sasa ukataza wewe?
Yaani Martin ushaanza kunitoka sasa hivi sijamaliza hata miaka 2. Ni baba mpaka Krismasi babu.
Alafu kwa utakuwa ushamchoka wewe au kwa sababu anakula chakula na kumalizia eti?
Unaongelea chakula, maanisha chakula gani anachotumiaga mjomba? Chakula kama chakula au chakula dada Rozi na yule rafiki yako yule Salome? Maana ndio chakula ambacho namuonaga mjomba anakitumiaga sana.
Oho, pashaanza kuchangamka. Ambia hapo usalama wangu ni kukaa kimya tu kama sielewi kinachoendelea yani.
Martini, nitakuja nikupiga kipigo cha mbwa mwitu wewe. Mafala wenzao na watoto wenzao ndio waanze kuambia hivyo vitu sawa?
Hebu tulieni kwanza. Salumu tulia. Ulikuwa unamaanisha nini kusema hivyo kwanza?
Ah ah, hamna tata kile. Hebu nisikilize mimi kwanza, usimsikilize Martini hapa.
Wewe Salumu na wewe ndio mwako uliopasua kama popcorn. Nimekwambia tulia basi. Martin, hebu endelea. Unajuaje?
Yaani mimi mama ninachojua mjomba anaenda nao hao kwenye ile gesi nao usimamiaga na yule mama yule, mimi namjua tu. Ah ah, hapana. Wewe Martini, huyo mama umemjuaje? Unahusiana gani na huyo mama wewe? Uhusiano upo, silo li mama na mama yangu yote ni wa mama.
Martin, hebu nenda chumbani kwangu anichukulie simu yangu afu niletee nimpigie baba yenu hapa. Aje amalize na huyu Salumu mshenzi huyu.
Haya, nimekumbuka simu sasa alikuwa nao kaka. Kaka, simu bado nao mpaka sasa hivi?
Eh, bado niko naye hapa.
Mmechukua simu yangu tena. Kati nishakataza mnanimalizaga bando tu nyewe watoto.
Mimi simu kabisa kwenye hiyo kesi kaka, na watumiaga hiyo simu yako kuangalia mapicha ya mtu ambaye hayanaga nguo.
Jesus is Lord.
Mauma. Martini, ondoka humu tupishe. Hawa na wamudu hawa.
Haya tu.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.